Mchome Mapovu.
Yeah.
Jana tumeweza kushuhudia mchezo wa Taifa Stars na Algeria ambapo Taifa Stars imeweza kufuzu kucheza AFCON 2023 kwa sare ya bila kufungana. Kipi ambacho cha kuzungumza kutokana na mchezo ambao ulikuwa ukichezeka siku ya jana huko Algeria?
Cha kwanza jana nimeshuhudia mechi dume, mechi ya kiume. Yaani jana ilikuwa kufa au kupona uwanjani. Na tunashukuru Mungu, dua zetu Mungu kazisikia Watanzania na dua za watu wote ambao walikuwa wanaombea kheri timu ya taifa, na tumequalify kwenda AFCON. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Ni jitihada za hali ya juu sana wamezifanya wachezaji.
Lakini pia kabla ya mchezo uliweza kusema kwamba dua za Watanzania, mashehe, mapadri, sijui na wachungaji wote ziende kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Nadhani zimejibiwa.
Dua zimejibiwa. Unajua ukifuatilia sasa hivi Watanzania wengi hatuna dhambi. Watakatifu, Watanzania wengi watakatifu. Na naamini kama tungekuwa tunaungana hivi toka zamani, aisee, Watanzania tungekuwa tuko mbali sana kisoka. Unajua nimeangalia mfano jana Algeria walikuwa full house. Yaani uwanja umejaa, ina maana wenzetu wameungana tangu zamani kwenye haya maswala. Sasa hivi naona ndo kidogo Watanzania tumeanza kuamka na tunaona kabisa maombi yetu na kuwatia moyo wachezaji, kuwasapoti na nini na nini. Jana wachezaji wamefanya kitu ambacho hakuna aliyetegemea. Kwa sababu juu ya Algeria washatukandaga 7 wale watu kule kwao. Kwa hiyo kwa jana kilichotokea, Mungu wangu, baraka za Mungu kwa kweli. Tumshukuru Mungu, ni jambo zuri. Wachezaji wamepambana, wamemwagika jasho kwa niaba ya taifa lao na tunashukuru wamequalify.
Tumemwona Kibu Dennis jana akifanya yake kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Vipi huku kwenye Simba anaweza akamkalisha mtu?
Kibudenga, Kibu Dennis, Kibu D, Kibu D. Mimi napenda kumuita Mwamba. Yule jamaa ana balaa. Jamaa anajua soka sana yule mtu. Yaani sio mchezaji wa kumbeza. Yaani tangu Simba anaingia ni mchezaji bora wa Robertinho na jana kaprove. Kibu Dennis anajituma sana. Anajituma sana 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 anapokuwa kwenye uwanja. So timu ya taifa Kibu Dennis tangu yuko Simba, yani ni mchezaji ambaye anatumia vizuri nguvu yake, anatumia vizuri nafasi anavyopewa, anajituma, anakaba. Jana Kibu Dennis alikuwa sehemu yoyote unamkuta. Kati unamkuta, nyuma, mbele, timu ikienda kushambulia anaenda, ikirudi kukaba anarudi. Kiukweli Kibu Dennis jana amefanya kitu kikubwa sana. Yeah, ameprove. Jana ni Mtanzania halisi na amefanya kazi kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo.
Tumeangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeitwa na kocha Adel Amrouche. Ni kizazi kipya kingi sana kiko mle, hatujamuona Samatta mle ndani. Kwenye mechi ambayo Taifa Stars tulikula 7 na Algeria, Mudathir alikuwepo ndani, lakini jana hatukumuona. Huu tofauti wa kikosi ambacho amekionyesha kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ni utofauti ambao unaweza kuleta matokeo gani huko mbeleni?
Kwanza kocha wa Taifa Stars amekuja na mpira wa kisasa. Unajua mpira wa kisasa ni mpira ambao unaamini vijana. Soka la dunia la sasa hivi linaamini katika vijana. Na ukiangalia huyu kocha anaamini katika vijana. Ukiangalia watu wazima wengi jana wamekaa benchi, wamechezesha damu changa. Kwa sababu aligundua kabisa Algeria wana mpira wa mchaka mchaka. Kwa akiweka ambao watu hawana pumzi ya kutosha, pumzi ingewahi kukata kiasi kwamba timu ingelemewa zaidi. Lakini ukiangalia jana ameweka vijana watupu na wamefanya balaa kubwa. Umeelewa? Wamepambana sana na nimeamini katika soka la vijana, yule kocha angepata klabu yoyote Tanzania, klabu yoyote Tanzania, angefanya balaa kubwa sana. Yeah.
Tumeangalia safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ni ile backline ya Young Africans imeleta matokeo mazuri.
Backline ya Yanga kwanza imeprove. Wameprove sana. Yaani Yanga kwenye sekta ya backline wameprove sana. Yaani kiasi kwamba tunaanza kuona hata hizi clean sheet wanazozipata kwenye ligi sio za bahati nasibu. Ile backline imetulia sana. Yaani ukiangalia jana, unajua jana timu ilikuwa nyuma ya mstari. Timu ilivyokuwa nyuma ya mstari ina maana walikuwa wanashambuliwa sana. Lakini ukiangalia ile timu ya Algeria ina on target sio 2-1. Ina maana backline imefanya kazi yake. Ukiangalia hata zile asilimia sio ni 85 kwa 15, Ina maana ukiangalia Taifa Stars alikuwa anazuia. Na huwezi kucheza mpira wa kuzuia kama huna backline nzuri.
Ina maana backline ya Taifa Stars ilikuwa ni bora, na ubora wa backline ya Taifa Stars umetokea Yanga, kwa sababu ukiangalia ile backline kuna Jobu, Mwamnyeto, Baka wamefanya kazi kubwa sana wale jamaa. Yaani wale jamaa ni beki bora na ile ni product ya Yanga. Kwa hiyo tuwapongeze wenyewe na tuwapongeze Yanga kwa ujumla kwa kutupatia kizazi adimu sana.
Na hii labda inatokana na Yanga kushiriki mara kwa mara michuano hii hivi sasa ya kimataifa.
Wale jamaa si wamezoea yale mashindano pale Algeria, washaenda wakacheza finali. Kwa wale ile backline ya Yanga, zile kelele za mashabiki, sio vurugu mechi zile wamezizoea. Yaani pale walikuwa comfortable, wamecheza kama wako nyumbani. Mwamnyeto angalia alivyotulia. Ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia Baka. Baka ndio mchezaji wa kwanza Tanzania kuchezewa faulo na Mahrez. So basi ala kumkaba Mahrez, Mahrez hadi anacheza faulo kwa bwana mdogo ule Baka. Sio kitu kidogo, ni product nzuri. Ina maana Yanga amewekeza sana katika ulinzi wa taifa. Yanga ipewe security, ile ni ulinzi wa taifa. Na kile beki tatu zile mwanangu, wale watu watatu. So masiala wana balaa. Yaani ile inatuonesha kwamba hata huku wanakorudi msimu huu watapata clean sheet nyingi, kwa sababu wana backline nzuri na imefanya makubwa zaidi. Jana mimi nimeprove hicho kitu. Wale jamaa wako vizuri sana.
Na tumeweza kuangalia pia Novatus Dismas kafanya kazi yake, na kuna wengi walizungumza kwamba huyu anaweza kaja kuwa mrithi wa Mbwana Samatta pale ambapo atakuwa amestaafu soka lake, kuvaa kitambaa cha unahodha kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa no Samatta no problem. No Samatta no problem. Tumekiwasha bila Samatta na tumefuzu. Na tumefuzu sio kufuzu, tumefuzu mbele ya Algeria. Timu babe, timu kongwe, timu yenye balaa, na Samatta yupo uwanjani. Kibudenga amekiwasha hadi unasema huyu ni Kibudenga tunayemjua sisi au ni mwingine? Na Samatta hayupo uwanjani. Na hii inatuonesha kwamba Samatta hata asipokuwepo kuna watu wana uwezo wa kuziba nafasi yake. Tuache usamata Samatta, yapokuja swala la timu ya taifa, kila mmoja ana haki ya kuipambania taifa yake. Jana wameonesha Novatus Dismas, ile backline ilikuwa ina clear sana makosa yake. Yaani jamaa alikuwa yuko comfortable, hata akifanya kosa mbele, hata akija nyuma mpira ukimshinda, Mwamnyeto ana clean sheet, haya yule Baka ana clean sheet, huyu si nani huyu Jobu ana clean. Kwa hiyo ina maana Novatus Dismas alikuwa yuko comfortable sana hata kucheza. Na ukiangalia jana kiukweli ile backline imefanya makubwa sana. Mimi pongezi zangu nawapa wale watu. Wale jamaa wamedeserve kupewa pongezi. Wamefanya kitu kikubwa sana sana sana. Hongereni sana. Hongereni sana beki ya Yanga.
Na tumeweza kumwangalia pia Mzamiru amefanya kazi kubwa sana na kawa man of the match siku ya jana kama sijakosea. Amefanya kazi nzuri sana pale, anatokea Msimbazi. Pia ukija ukiangalia amefanya kazi kubwa mara nyingi na hii timu ya taifa ya Tanzania. Amecheza mechi nyingi sana na ubora wake bado unaendelea kuwa ni ule ule.
Mzamiru Yasin kiungo punda, yule jamaa anajua. Unajua wachezaji wa Simba waloitwa watatu, si ndio? Ila wamecheza wawili. Yaani wale walioaminiwa na kocha wamewaonesha kwamba sisi tuna haki ya kuitwa timu ya taifa. Mzamiru jana amefanya kazi kubwa sana ya kiungo pale kati, kwa dominate wale watu pale katikati wasicheze mpira. Unajua jana Algeria mpira kwa wachezei kati, kwa sababu Mzamiru alikuwa pale kati na Bajana wameikamata dimba, wale jamaa wakaanza kucheza mipira ya pembeni, wakaona tayari kiungo haiwezekani, kabidi Mzamiru wafuate huko huko. Yaani kila wanapokimbilia jamaa yupo. Kwa jamaa kama jana alipewa man of the match, ana deserve. Kafanya kazi kubwa sana. Afu kuchukua man of the match Algeria sio kitu kidogo.
Tena kwenye timu ya taifa.
Tena kwenye timu yao, uwanja wao, mashabiki wao, kila kitu cha kwao, unachukua wewe man of the match, ina maana umefanya kitu kikubwa sana. Yaani kitu ambacho kimeonekana imeshindikana hata kuwabeba wachezaji wao, wakaona aibu. Kwa Mzamiru bwana, yule ni mchezaji bora wa taifa hili. So pale Taifa Stars, hata Simba, jamaa ana deserve sana kuanzia first 11.
Kikosi ambacho kiliitwa tumeona kweli ni damu changa, lakini kuna wale ambao tukuwaona kama Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, wakina Faisal Salum na wengine wengi. Labda wao kukosekana kwao na uwepo wao kunaweza kukawa na mapungufu gani au ongezeko lipi?
Wale wachezaji ukifuatilia rekodi zao ni wachezaji ambao sio wachezaji wabaya kwa sababu eti kwamba wameachwa, lakini wachezaji ambao wanaotumika sana.
Wanatumika sana. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wanaenda kuchoka sasa. Yaani hata Simba pale tunaanza kuandaa mazingira ya kutafuta mbadala wao. Sio wachezaji wabaya, sio kwamba kiwango chao kimeshuka, lakini wanachoka kwa sababu wanacheza mechi nyingi. Kwa hiyo kocha nadhani hichi kitu alikiangalia kwamba hawa sio wabaya, lakini wanachezeshwa sana, wanachoka na hizi game za mchaka mchaka, panda shuka panda shuka panda shuka. Kwa visi wanavyotumika wapate mapumziko, itawaletea shida sana kwenye timu ya taifa, na ndio maana kampumzisha. Sio kwamba kapumzisha labda kiwango kimeisha, wamechoka. Kwa sasa hawa waliochezeshwa pia wameonesha kiwango kizuri. Ukimwangalia huyu ametoka Marekani, huyu si nani huyu, si Gayo, si Yago, si nani huyu. Amefanya kitu kizuri mchezaji anatoka Marekani. Ukimwangalia huyu nani Novatus Dismas kafanya kazi kubwa. Kwa hata wakipumzishwa bado kuna mbadala wao kwenye timu ya taifa. Na nitamani hata kwenye kikosi chetu pawe kuna mbadala. Kwamba wewe ukichoka unakaa na ingia huyu naye anakiwasha vile vile kama wewe. Hawajafanya makosa kuwaacha kwa sababu hata wale wengine wameperform vizuri. Wafanya kitu kizuri sana kuwapumzisha. Mimi nimefurahi.